Huu ambao Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika, na nataraji kwamba kila mmoja amekuja kwa lengo moja kwamba tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale ambao mliokuwa bado hamjaja wakati ambako mchungaji alikuwa anatutambulisha huku mbele, mimi ni Pastor Sami Ondari ambaye nahudumu katika maeneo ya Kisii na New Field, inaitwa SEKEF, that is South East Kenya Field. Niko na district pale inayoitwa Nyamisia District. Basi kwa wakati huo singeenda mengi kwa vile ambavyo tukiangalia saa zimeniacha sana, lakini nitajaribu niwezavyo kuona kwamba tumeenda pamoja. Ni kipi ambacho mchungaji atakachokinena? Nilipoambiwa na Elder Njoku na Wasonga na elders wote katika kanzo yao kwamba nije kuzungumza, pia na mchungaji naye akapigilia msumari akaniambia kwamba nije kuzungumzia katika siku ya leo. Nilikuwa natafuta sana kile ambacho nitakachokuzungumzia. Nilipokuwa nikipekua pekua kwenye maandiko na wasomi kuliko kuwaulizia, nikapata kwamba kile ambacho nitakachozungumzia siku ya leo, it is high time to separate or to divorce. It is high time to separate or to do what? Lakini tunapoangalia kwenye maandiko tunapata kwamba Malaki yeye anakataa kitabu cha Malaki. When we see the Bible in the book of Malachi chapter 2 verse 16, the Bible records that God hates divorce. But here her pastor is standing before you telling you to do what? To divorce. Ile ambayo nilikataa ndio hii. Mimi nazungumzia watu ambao wananijibu. Lakini watu wananiangalia hivi namna hii kama wameenda, hiyo sipendi. Nataka watu ambao wanazungumza na mimi. Na hiyo tutakosana tu. You should answer me. Communication, and that is family life. Communication. You are asked the question, you should do what? Answer. If you are not answering, you are now calling pains. That is okay. Okay. Here, what are we going to talk about this divorce? My friends, kila kitabu ambacho tumekisoma, kitabu cha Mwanzo, tunapoangalia kitabu cha Mwanzo ile 13 mstari wake ni wa 14, tunawaona hapo. Tutazungumzia jamaa wawili ama wazee wa imani wawili, akiwemo nani? Abrahamu na nani? Na Lot. Na wakati huo walikuwa marafiki wa dhati na walikuwa wakisafiri pamoja bega kwa bega, lakini ikafikia wakati mmoja ambako kuliinuka na mtafaruku, kuliinuka na malumbano baina yao, lakini jawabu likapatikana. Oh, sometimes when God wants to do something in your life, he must bring something which can teach you that he wants to talk with you. Hallelujah. Na hii amina iko chini sana. Na hii amina iko chini sana. Sijui kama mlikula. Yaani kama hamkukula hiyo sio shida yangu. Maana unajua kile ambacho Biblia inasema kwamba wakati huu, sikiza, sikiza. So Abraham and Lot went up from Egypt to the Negev with his wife and everything he had, and the Lot went with him. Abraham akainuka akaanza kusafiri na watu wake wote na mali yake yote, akaanza kusafiri katika ile nchi ya Misri, na akiwa na watu hawa na yule mtoto ambaye mtoto wa ndugu yake walikuwa naye anaitwa Lot. Naye akaanza kutembea na Lutu wakiwa wanasafiri pamoja, wakiwa marafiki wa ndani. Na safari hiyo, sikiza, anasema Abraham had carried a problem only that he wasn't aware that he has carried a problem. Akachukua Lutu, lakini hakujua kwamba mwenye amembeba ni mtu wa shida, ni mtu amelaaniwa. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kaa na mtu, unasafiri na mtu, unakula naye, unafikiria ni rafiki yako, lakini ndani yake anacho kinyongo ndani yake. Rafiki unayemuuliza vizuri, rafiki unayetembea naye, rafiki unayempatia kila kitu, awe ni dada yako, awe Your neighbor, awe ni mchakazi, awe ni nani, lakini yeye ndani yake hafurahi na wewe, ndani yake hako na kinyongo, ndani yake yani umebeba mtu ambaye haumjui vizuri na umuelewi. Biblia anasema, anaendelea kusema hivi, anaendelea kusema hivi, Abraham became very wealthy and rich. Biblia inasema kwamba Abrahamu akawa tajiri, akawa tajiri wa maajabu. Na Biblia inaposema kwamba huyu alikuwa tajiri, hakika alikuwa namna gani? Tajiri. Sio wewe ukijenga kanyumba kadogo unaanza kutulingia. Unaanza kutumia oxygen yote ukituachia carbon. Lakini mwambie, yaani kuna watu ambao yani yeye akibarikiwa kidogo anaanza malingo. Biblia inasema Abrahamu alikuwa nazo hela, alikuwa yani zilikuwa zinamjua na yeye alikuwa anajua hela. Lakini wewe uko na gari hapo unatulingia mara kwa mara, hutaki tuingie, unafunga mpaka juu. Mungu ni wa ajabu, ameweza kubariki watu wake. Haleluya! Gari yako utabaki nayo. Wacha nikwambie, Biblia inasema kwamba Abrahamu akabarikiwa, Ibrahimu akabarikiwa, akawa na mali, akawa na kila kitu. Maandiko inasema huyu jamaa, sikia, Abraham was wealthy in the area of what? Livestock, in silver and gold. Hallelujah. He has livestock, he had livestock and what? Silver and what? And gold. So, utalingia nani sasa? Usitue nani? Sasa usitue nani? Yaani kuwa na milioni 1 kwa benki sio wewe wa kwanza. Usitulingie sana, usituletee, usitubebe. Nakwambia. Yaani watu walikuwa na mali, sasa wewe unarudia. Haleluya. Wewe unarudia. Biblia inasema kwamba yaani Abraham alikuwa na ng'ombe, alikuwa na wajakazi, Ibrahimu alikuwa na vitu vingi. Sasa wewe ukiwa navyo vichache unaanza malingo ya pesa nani? Nikuthibitishie leo kwamba kulikuwepo na watu walikuwa na mali. Kwa hivyo unapokuwa na mali unarudia. Usitubebe. Wacha nikwambie ukweli. Biblia inasema kwamba huyu jamaa alikuwa na mali. Haleluya. Tuone kwa mikono haleluya. Wapendwa, niwaambie, from Negev, he went from place to place until he came to Bethel, to the place between Bethel and Ai, where his tent had been earlier and where he had first built an altar. Kutoka hapo akakuwa pale, akasimama pale katakataka huku na kule, lakini sasa ikafikia mahala ambapo anarejea mahali alikotoka. Oh. Mahali alijengea Mungu nini? Madhabahu. Na wakati huo, wacha nikwambie, wakati uko na hela, mtu mwerevu mwenye akili anajenga nyumba ya Bwana. Si kuchukua kwa baa kukula na wanawake maraya, ni kurudisha kwa kanisa na Mungu apate na watu wake wapate. Ukiwa na mali si kujifungia na kuandika kwa yani ujinga tuko nao unashangaa na job. Ukiwa na mali unaweza pitisha ua lizunguke kila mahali na uandike kwa geti onyo umbakani. Huo ni ujinga. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, huo ni upumbavu. Biblia inasema kwamba Abrahamu akarejea mahali alikotoka na akajengea nani? Mungu. Haleluya. Akajengea nyumba. Leo umefanya nini? Abrahamu akarejea, akajengea Bwana nyumba. Hapo akapaita the Abraham called on that place he called the place of God. Maybe that place, the place of God. Now, Lot, who was moving about with Abraham, also had flocks and herds and tents. But the Lord, listen, listen, here's the point. Abraham was moving here and there with who? With the Lord. But he had all of the world. But the Bible says, all of the writers say that at this time, God could not speak with Abraham when they were together. Yani, wakati Loto ako na nani? Ibrahimu, wakati wanatembea pamoja, hizi nyakati zote, iwe ni miaka 10, iwe ni miaka 20, Mungu hakuwa anazungumza na Ibrahimu. Unaona? Kuna wakati ambao unaweza kaa na mtu, awe ni mjakazi, awe ni nani, nyakati hizo zote Mungu Anahitaji azungumze nawe, na wakati huo Mungu hapati nafasi kunena nawe kwa sababu umebeba mzigo. Mzigo umebeba. Amen. Kuna watu wamekuwa mzigo, kuna watu ambao unaoning'inia kwao. Wanawake tafadhali nisalimie. Wanawake, hata kama mko na ujinga nisalimie, haleluya. Wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie. Wacha nikawaambie. Unajua kuna wakati ambao unaning'inia kwa huyo bwana miaka yote. Yaani anakufanyia vituko na matuko ili kwamba hakuache, na wewe unaning'inia pale unasema kwamba yani anakuchapa mpaka anakuachia tumbo ya ugali. Alafu unasema yani heri nivumilie niishi. Wacha nikwambie. Oh, ila hali hujui kwamba ukitoka huku utabarikiwa. Kuna wakati unaning'inia mahali unakaa na mtu, yani you cling to somebody, yani who doesn't love you. My friend, who knows? The moment you leave that family, you will get somewhere better than the place you are. Hiyo useme amina, wanaume wamekufa wameisha. Nasema ukweli, huo ni ukweli nimesema, maana yake Mungu, wacha nikuambie. Yaani ninapata mimi ninapata mwanamke ananipigia simu ananiuliza, "Pastor, ninachapo mara kwa mara." Hiyo nauliza unaongojea nini hapo? Maana yake hiyo ni kifo unaongojea. Alafu uko pale eti unasema sasa, eti sasa Biblia inasema tuvumilie. Kiwango gani unavumilia? Mtu anakukalisha usiku na anakuambia nikikuja tu saa 6 nimekuja, unaanza kudansi ukipita ukinizunguka ukisema mfalme amekuja. Yaani unangojea mpaka lini? Wacha nikwambie saa hii. Wacha nikuonyeshe. Na wakati huo wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie. Wacha nikwambie sasa, wacha nikwambie. Hata kuna mahali ambao unafanya kazi, unasumbuliwa, unafanya kama mjakazi ama unafanya kama mtu, yani kama ofisi yoyote ile, na tena unaendelea kusumbuliwa, unafikiria kwamba hapo ndio mibaraka itatoka. Hapo hakuna mibaraka. Kwambia ukweli, nasema hivi. Okay. Mali yao yakawa mingi, na mali yao yalipokuwa mingi, maandiko inasema yaliongezeka. Hapa ndiko kulikuanzia shida, maana ambao mali yalikuwa yameongezeka. Wapendwa katika imani, safari ya imani, naomba nikujulishe ama nikukumbushe kwamba wakati huko masikini hakuna wakati ambao utakuwa na shida, lakini wakati umeanza kuwa navyo unakuwa na maadui wengi. Unakuwa na maadui wengi. Wakati ambao hauna mali, wakati ambao hauna chochote, uko mchochole, wakati huo hakuna muda ambao mtu ako na wewe anakupenda, wakati anakuambia nipangusie viatu, wakati anakuambia nifanyie hili. Lakini ukianza kuinuka na kuwa na kakitu, watu wanakukataa. Watu wanaanza fitina yao. Watu wanaanza kusema leo ameingia Illuminati. Watu wanaanza kusema leo huyu jamaa amekuwa hivi na hivi. Lakini yani wakati ambao Lutu, yani wakati ambao Ibrahimu alianza kubarikiwa na mali, wakati Ibrahimu alianza kuonekana kwamba Mungu anamhitaji, ndio wakati mambo yakainuka kati yake na Lutu. Anasema, and a quarreling arose between Abraham, his wives, and the Lotus and the Lotus. The Canaanites and the Perizzites were also giving the Lord in the land. They were living in the land at this time. So Abraham said, let us not have any quarreling between you and me, or between your hearts and mine, for we are close relatives. Ndipo Ibrahimu akaamuka akamwambia Lutu kwamba kusiwe na malumbano baina yetu na watu wako na wafanyakazi wako na wafanyakazi wako wa shambani na wakulisha wanyama, kwa sababu sisi tu kina nani, tu majirani na tu watu wa familia moja, kwa vile ambavyo haitakuwepo hivyo. Ndio maana Ibrahimu akainuka siku moja akamwambia kwamba ukichagua mashariki nitaenda wapi? Magharibi. Ukichagua kaskazini nitaenda wapi? Kusini. Kwa hivyo akamwacha huru. Maandiko inasema ama masaa mara nyingi watu wenye uchoyo, watu wenye uchoyo, watu wenye wivu hujichagulia mara pazuri. Ndio maana Lutu akainuka Akapachagua nchi hiyo ilikuwa inaangalia Sodomu kwa sababu kulikuwepo na tauni. Loti akachagulia mahala pale, naye Ibrahimu akachagulia kwenye milima, na mahala ambapo wakati huo alipomwacha, maandiko inasema Mungu akapata nafasi ya kuanza kuongea na Abrahamu. Haleluya. Kuna wakati ambao unakaa na watu ambao hawana mibaraka, unakaa na watu wanaoning'inia kwako, lakini hawana mibaraka yako. Mungu akaanza kunena na Ibrahimu wakati huo. Haleluya. Mungu anaenda kuzungumza na wewe wakati utakapoacha wale watu ambao wako katika safari yako na ambao hawana nafasi katika maisha yako. Huenda ikawa umening'inia kwa watu ambao wa ukoo yako, pengine unashikilia watu wa ukoo yako, pengine umeshikilia watu ambao unaofanya kazi nao, kisha baadaye wanageuka wanaanza kukuua. Kisha baadaye tabia yao ni kukuua. Hawa ambao unaoning'inia, hawa ambao unaoshikilia, hawa ambao unaotembea nao, hawa ambao wanaokupenda wakati umepatia vyakula, wanakusifu, wanakuinua, lakini baadaye wanaanza kunena kinyume na maisha yako. Kwa hivyo katika wakati huu, katika mchana wa leo, katika jioni ya leo, naomba kujulisha kwamba uachane na hao watu, mibaraka yako itakuja. Haleluya. Baraka yako itakuja. Yaani kuna vitu ambavyo unaviona kwamba ni vizuri katika maisha yako. Biblia inasema kuna njia unayoona kwamba ni nzuri kubariki. Sasa ni wakati wa kuachana na watu ambao unaosikilia kelele zao. Tafadhali, Mungu atakubariki. Mungu atabariki wewe. Ndugu, pengine wanaume tunasikia sana sauti za kina mama yetu, lakini naomba ujue kwamba mama yako ni mke wa mtu na mke wako ni mke wako. Unaposikia sauti ya nyoka yako na ulitumikie mama yako, unajua ya, tuna watoto wa mami. Kuna jamaa mkubwa, enda simama. Simama juu. Simama juu Elda. Vile ulivyo hivi, simama juu. Vile ulivyo hivi. Ate hautanunua shamba kama mama yako hajasema. Mtoto wa mami vile ulivyo hivi. Na mke na unavaa viboko. Sasa wewe ate weza kuongeza mtoto wa pili kwa sababu mama hajasema. Hiyo ni mibaraka ama ni laana? Ni laana. Yaani kuna watu ambao unaosikia sauti zao na hizo sauti ni za kukupotosha wewe. Naomba ujue kwamba Mungu amenituma siku ya leo nikwambie kuwa sikia sauti ya Mungu kuliko sauti ya nani? Ya binadamu. Haleluya. Sauti ya Mungu. Dada unatembea na wasichana rika yako, unaonyesha yule ambaye anayekuchumbia, unaona kwamba hawa ndio wazuri, kumbe wanaenda wanakukatishia. Wanamwaga maji. Nasikia akimpigia simu akimwambia sasa poa sana. Yaani uliona kwa wote ukaona kwamba ni Kitenga anafaa ama ni Jackie anafaa. Sasa niliona namna gani? Unajua wanaume ukiambiwa na jambo kama hilo ndani yako unaanza kufunjika funjika tu. Na nakwambia kwamba enda basi, go ahead, no problem, but you don't blame anybody. So sasa amejenga ama amevunja? Amevunja. Wapendwa, kuna watu ambao unaoishi nao, sikia sauti ya Mungu inataka ukuite, ikutoe mahali uliko. Unafikiria hao ni wazuri kwako, lakini naomba nikujulishe kuwa kuna watu wenye wivu. Ndio maana jamaa mwingine akasema, wenye wivu wajinyonge baba, wenye wivu wajinyonge. Hiyo hujawahi sikia. Wewe ni Mkristo, wewe hujawahi sikia hiyo. Hata ukifungulia redio hujawahi sikia hiyo.
Unapanga kununua shamba, unaambia mtu, unaambia huyo, unaita ndugu yako, naenda kununua shamba. Anaingia pale, anachimba maji. Unakuja pata mambo yamegeuka. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa natembea na yeye kwa nyumba, nimesema sina kitu. Watu wanaweza kaa bila mafuta, nikijipanga panga, nikimpata tu tuende hoteli tukule, anaanza kupiga mganga simu. Oh, bwana yako ni mzuri, amefika. Amemwambia atafika. Ah, ametuliza vizuri sana. Nikifika kwa nyumba napata bibi amenuna. What is the problem? Si ulisema huna pesa lakini hoteli unaweza nunua chakula. Lakini huyu ni rafiki sasa. Huyu ni rafiki. Wakati ambao umekula vizuri na umembariki kitu kingine na anaenda kwake. Sasa yeye anafika mahali ambapo anakupita wapi? Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Remember, relatives are costly in your life. Friends that you work with are costly in your life. Is not the whole land before you? Abraham anauliza, the whole land, is it not before you? Anasimama na Loti, anamwambia kwamba unaona nchi yote siko machoni pako, na anasema let us part company. Anasema let us part company. Wakati tutakapoachana, wakati tutatengana na hizo kampuni, tutaweza kujinusuru. This is where healing and blessings starts in the life of Abraham. Walipoachana ndio wakati ambao Ibrahimu alianza kuona mibaraka ya Mungu ikimiminika kwake. Here the noble and selfish in the book of Patriarchs and Prophets, page 133, paragraph 1, anasema, here the noble and selfish spirit of Abraham was displayed. How many and under similar circumstances, rights and privilege, how many households have thus been rent asunder? How many churches have been divided, making the cause of truth a byword and a reproach among the wicked. Let not there be strife between me and you, said Abraham. For we are brethren, not only by natural relationship, but also worshippers of the true God. Ambia mtu ukweli, mwambie kwamba hili sipendi na sipendi. Umekuwa kizuizi cha baraka ya nani? Yangu. Kwa nini mtu akuletee sahani? Mimi napenda sana kuambia mtu, na kuna vitu vingine mnasema eti kuwa mkarimu mara kwa mara. Eti mtu anakuja asubuhi anakula kwako. Lunch anakula kwako. Supper anakula kwako. Mimi nitakusomea. I must tell you the truth. Lazima nikwambie. This is not right. This is not right. You cannot depend on my word, on my pocket. I must tell you. Ati nikikula, atakikula namwambia welcome again. That no, not me. Not me. Not me. I tell you enough is kaa kwako. Kuna jamaa alikuwa ananikalia sana mahali nilikuwa nimeanzia kazi. Asubuhi na mapema ndio huyu. Jioni siku moja alikuja usiku na niliambia majirani, huyo mtu nitamkopa, nitamchapa makofi huyu. Akakuja na tena alikuwa na pengine alikuwa anajifanya kwamba hana akili timamu. Ninaongea na simu nje, mke anaendelea kutengeneza chapo. Akasikia kaharufu, kuna mtu anapata kaharufu. Kuna mtu anapata kaharufu, ananusanusa kaharufu. Akafika akaingia. Alipoingia akaingia tena, unapoingia nyumba ya mtu Wewe piga hesabu yako, ujue hapa mwenyewe anaweza kaa hapa na mke wake akae wapi? Akaingia akiwa na gumboots. Kuna hivi vitu unasema ukinyumba lazima wako unajua kusafisha nayo master ni kitu ngumu. Atakutoa viatu. Akaingia akiwa na gumboots, mvua imenyesha, kaingia kwa nyumba kuru kuru pap. Kaingia kwa kile kiti na kiti, namwambia sasa ingia kaa kile kiti. Si hata wewe ukae huko. Na hapo ni kwa nyumba yangu. Iliwaka moto. Wenye chuki watauona moto. Sasa unajua iliwaka moto. Nikamuuliza hapa ni kwako? Niliambia mke wangu lete hizo chapati mbili, patia yeye, shika, toka bila kuangalia nyuma. Ati nini mimi? Wewe, slap moja nje. Toka. Wacha machezo ya kukaa ya kukula kula. Kuna watu ambao wanaokaa kwetu na sisi ndio tumefanya kuwa wasifanye kazi, tumefanya wazembe. Hata hawa omba hapa barabarani, kuna wengine unaona mtu anakuomba lakini hakuna uwezo wa kufanya kazi na hataki kufanya, anakuomba omba, alafu unampatia, utalaaniwa. Unaona kijana wako amemaliza shule, unamjengea nyumba, unamalizia kumnunulia nguo na amemaliza shule. Hata huyo msichana mwambie fanya hivi, tumbo nje, mgongo kwa nyumba, jitafutie. Mnafanya watu malinga, alafu unatuambia pastor, kuna msichana pale mtafanyia harusi ambaye tunaenda na mtu ambaye hajui hata kupika. Kurugikeni. Anasema Lot looked around and saw that the whole plain of the Jordan toward Zoar was well watered, like the garden of the Lord, like through Lord of Egypt. This was before the Lord was destroyed Sodom and Gomorrah. So Lot chose the whole plain of the Jordan and set out toward the east. The two men parted company. Hallelujah. The two men parted what? Company. Simple as that. Ambia mtu ukweli. Sasa mtu akaondoka, akamwambia chagua likufaalo, na wakaachana. Na walipoachana hapo hapo ndio Mungu akaanza kunena na Ibrahimu. Wacha nirudie nipate watu wananiangalia tu. Ndipo Mungu akaanza kunena na Ibrahimu. You must see where the point is and say amen. Anasema Abraham lived in land of Canaan while Lot lived among the cities of plain and pitched his tents near Sodom. Now the people of Sodom were wicked and were sinning greatly against the Lord. Mahali alipochagua ni mahali ambapo walikuwa watenda dhambi, walikuwa watu ambao hawajui zuri na baya, hawatofautishi. Yeye akakaa pale na akaangalia, na katika ile wivu yake na uchoyo wake akaishi pale. Ikawa kwamba sasa ni wakati ambao Mungu alighadhabika na akaanza kuibomoa. Na ndio maana ninaposoma hata kwenye kitabu kimoja cha Ellen White anasema kwamba si vizuri watu wa Mungu kuishi katika town. Lakini kwa vile ambavyo town zimekuja mpaka mahali tunapoishi, maana unapata kwamba town, yani watu hawana heshima. Ndio maana ukiangalia hata mavazi yetu, kwa sababu tumeingia town, yaani watu wamekaa nchi nyingine yenye hamwaibiki. Anavaa nguo nusu mlingoti. Unaanza kushangaa huyu mfalme aliyekufa bendera ikawekwa nusu mlingoti. Hajawahi zikwa ili bendera ziwekwe. Ni ukweli, ni kwa sababu ya mvuto ambao Ibrahimu aliupenda, ule mvuto wa kidunia. Lakini wapendwa, ule mvuto wa kidunia ukaweza kufanya Ibrahimu ukamgharimu mke wake. Na ndio maana mimi nasema hivi, niwe mchungaji, mke wangu si nani? Si mchungaji.
Nikiwa Mkristo, mke wangu huenda ikawa si Mkristo. For me alone, I've decided to follow who? Jesus. Simple as that. Ikiwa ni yeye, yeye aamue vile ameamua na mimi nimeamua kivyangu. Maana naenda mbinguni, akubali apende Mungu, asimpende, mimi ninaenda. Hata watoto wangu mimi nawahubiria kama mchungaji. Yaani unataka kuniambia hakuna wakati Lutu alikuwa anasomea mke wake Biblia? Kila wakati alikuwa anamsomea, lakini yeye akaamua kuangalia nyuma na kuachana. Ndio maana nakuambia hivi, hata hivi sasa ni wachache watakaotoka hapa hata hili kanisa waende mbinguni. Sio wote. Sio wote. Wengine mmekuja tu kanisani kubarizi. Kubarizia pale. Yaani kupumzika pale, maana hamkuwa na mahali pa kwenda. Watu ambao wameamua hapa wamekuja kanisani. Unajua wengine mko kanisani lakini unaendelea kupiga hesabu zako. Jana nilipata mahindi niliuza, lakini si sana. Mchungaji akihubiri, saa hii nikuulize, nimesoma fungu gani? Nimesoma fungu gani? Nimesoma fungu gani? Wacha. Elda, nifungie mlango, uniletee kiboko. Nimesoma which verse? Which verse did I read? Unaona sasa? Sasa unaona? Sasa unaona? Sasa unaniambia watu wanaenda mbinguni. Na hakuna watu wako tayari kwenda mbinguni. Unanisumbua tu kule kutoka Kisii. Sasa hii ni kazi gani? Yaani kitu ambacho kilikuwa kibaya ni kwamba baada ya mahubiri hakuna maswali yanaulizwa ama hakuna mtihani. Wacha next Sabbath tena nilisikia kwamba makambi mmeanza kupanga vizuri, lakini job hamkunialika. Ati mmepanga kuku, samaki. Hiyo sipanduki, niko hapa. Takuja kwa lazima. Takuja kwa lazima. Kwenda mchezo hiyo. Biblia inasema kwamba wakati ule ambao Ibrahimu aliachana na nani? Na nani? Na Lutu. Ndio muda ambao Mungu alianza kunena na nani? Na Ibrahimu. Bado nilikwambia kwamba ikiwa kuna muda ambao unafaa kuachana na marafiki ambao wanaokurudisha nyuma imani yako, Mungu atakusogeza mbele. Hiyo useme amina mpaka saa hii. Na wewe unasema unatoka Kisii ulienda kusalimia watu, nani alikuwa salamu? Haleluya. Na watu wanajistaki, ukaenda bila kuomba hela na nafasi, tena umeleta salamu. Sasa tutaita barasa tukutupe nje. Haleluya wapendwa. Wacha, unajua kuna vitu vingine ambao watu wanafanya kama mzaha mzaha. Kuna watu ambao umeeleka watu wengine unaotembea nao. Biblia inasema wakati utaamua ndio Mungu atasafiri pamoja na wewe. Hata ukiangalia, unajua Mungu akihitaji kunena na wewe ukiwa mtumishi wake, Mungu akiamua kwamba ameanza kunena na wewe, aongei watu wangali wanasikiza. Ukiangalia kitabu cha Danieli, unapoangalia kitabu cha Ezekiel, wale manabii wanaandika vile vitabu wakati ambao wako utumwani, unanisikia? Walipokuwa Babiloni. Lakini Mungu alipoamua kwamba anataka kuongea na wana wa Israeli, alianza kuongea nao katika mafumbo. Haleluya. Na kuonyesha kwamba wakati utamuita Mungu wewe peke yako, hata kwenye hiyo familia umeolewa haimfahamu Mungu, Mungu atanena nao kwa mafumbo. Hatusemi amina. Na mpende msipende, nimebaki na 2 hours ya kuhubiri. Ah, mbona ni 2 hours? 2 hours. That is why I was invited to preach. Because I words, without words I will not be that what? Invited. So you must listen. You must. No option. You have to. If I see you moving, sikia vile nimesema. Sikia nasema. That's what with the visions of all the plain of.
Jordan and he pitched his tent toward Sodom. Yeye hakuangalia, hakupatia zile dhambi zilizokuwa zinatendeka pale, hakuzipatia uzito wowote. Ni kama kwa vile watu wanavyosema katika hali ya mavazi, watu wanapozungumza mavazi, watu wanapozungumzia katika hali ya miili yao kulindwa kuwa hekalu takatifu, watu hawapatii mambo hayo na uzito wowote. Tunapozungumza hata kanisani, watu kutafuna tafuna midomo ni dhambi kanisani, si ndivyo? Watu hawapatii uzito wowote. Hata wakati mwingine unaweza pata mama ameleta chapati kanisani, chapo. Mtoto wake akilia anampatia chapo. Unaona? Akimchukua, yani badala amchukue nje ampatie hiyo hiyo chakula yake. Na kuna watoto wengine wasumbufu. Ukimchukua nje ako vizuri. Ukimleta kwa nyumba, shetani anamwambia toka nje. Anaanza kulia. Wewe, wacha ikuwe opposite. Akifika nje anapata ni moto, unamrudisha ndani, anapata ni amani. Ni hao watoto umeita babu, amekuwa babuni. Umeita nyanya, amekuwa tomato. Huo ni upuzi. Huo ni upuzi. Watu hawapatii uzito wowote. Unapata kwamba mtoto anakimbia kutoka huku mpaka hapa mbele, anarudi kule. Sasa mamake anataka kumuuliza, "Wewe babu, hata nakimbia kimbia kanisani, yaani huoni kama unaniaibisha?" Mtoto anaona kama ni kawaida, ni kawaida. Mtoto mchukue kwa kona, dance na yeye kidogo, tena mrudishe. Haleluya. So, several questions. I've read from the book of Patriarchs and Prophets, page 133, paragraph 1. And let us continue. Now, when Abraham had separated with the Lord, God spoke with Abraham. Hallelujah. God spoke with Abraham. I've read with how many pages? 10 pages. The Lord said to Abraham, after they had separated from him, oh, wacha nikwambie, there are friends that we can walk with. Have questioned, have queer character. God will never speak with us when we are with such a people, my friend. Kuna watu ambao yani Mungu hawezi zungumza nasi tukiwa tunatembea nao, tukiachana nao, hao watu tutaona ni baraka. The Lord spoke with the four Hebrew men wakati wameachana kula nyama zilizokuwa zinapewa nini? Kafara za nini? Za mifano. Na sana sana saa zingine nilipokuwa nikisoma nikifanya utafiti kwenye maandiko, nilikuta kwamba hata wakati tunaenda kwenye matanga, ile chakula tunawapewa pale si vizuri kuila. Nilikuja kugundua hiyo. Sasa wameanza kuniangalia, pastor, tuache chakula imechinjwa. Ng'ombe amechinjwa. Na hapo ndio unapata watu wanapanga laini. Unapata mtu anarudia hata mara tatu. Kumbe zile nyama, enda Kikwenu uone, enda Kikwenu uone. Wangapi wanaonisikiza? Wangapi wanaonisikiza? Nione kwa mikono. Hii point ndio itaweza kuwa ya mwisho na ukipenda. Wacha nikupate kwamba huku inua mkono, utaona moto. Sikia, wacha nikwambie. Unajua, enda angalia vizuri. Afrika, ukiona vizuri. Mwanaume akifa wa miaka, wanachinja ng'ombe gani? Wa kiume. Mwanamke? Kwa nini wasichinje wakati mwanamke amekufa wachinje ndume? Fikiri. Ni kukubaliana na matambiko. Hiyo iko kwenye maandiko. Hiyo is another study. Iko kwenye maandiko. Wacha kukula kula ovyo ovyo kwenye matanga unakula kula. Umeabudu miungu. Hayo ndio kina Meshaka, Shadraka, Danieli na Abednego walikataa. Ndio Mungu akaanza kunena na nani? Na wao. Alafu wewe unakula kula, unakula kula, alafu unakimbia usiku wote nje kwa nyumba. Ulali kwa nyumba kwa sababu umekula miungu.
Hey, God is now speaking here with his man servant. Look around from where you are to the north, to the east, to the west. All the land that you see, I will give to you and your offspring forever. I will make you offspring like the dust of the earth, so that if anyone could count the dust, then your offspring can be counted. Go and walk through the length and the breadth of the land, for I am giving it to you. Mungu akamwambia sasa, nendeni, kama mimi nitakubariki ukikubaliana na hili agano, mimi nitakubariki ukiingia katika magharibi na kubariki, ukiingia mashariki na kubariki, ukiingia wapi na kubariki. My friend, utakapoitikia wito wa Mungu katika mchana wa leo, utakapoitikia wito wa Mungu, Mungu atasikia kile ambacho, yani kile ambacho unachokililia, Mungu atakupatia. Haleluya! Ni Mungu wa ajabu. Huyu ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Esau, ni Mungu wa mababu zetu waliolala katika imani wanaposubiria kurejea kwake. Wapendwa katika imani, naomba kukujulisha kuwa Mungu hataenda kukuacha, manake utakaposikia kilio chake atakuinua kutoka hatua moja hadi nyingine. Huyo ndiye Mungu nayemtumikia. Twamtumikia asiyebadilika milele, twamtumikia asiyebadilika milele. Ninaimbia watu ama mawe? Ikiwa ni Wakisii, kama ningeanza kuimba ebise nane twaira nini, wangeanza kuimba, lakini sasa hivi kwa nguvu. So the last point, the last wangapi wanaosema give us the last point? Alafu fanye nini? Alafu nikupatie the last point ufanye nini? I can't give the last point because I said I have 2 hours. Let me see whether they can be the last point. He says, so Abraham went to live near the great trees of Mamre at Hebron, where he pitched his tents. There he built an altar to the Lord. Hallelujah. Abraham yeye mahali alipokuwa akienda alikuwa anajenga nini? Kanisa la Mungu, madhabahu. Yeye alikuwa kwamba ni kujenga madhabahu. Wapendwa, katika maisha yetu, ikiwa ni ndani ya nyumba, hata saa hii niliambia mke wangu, mimi nikijenga nyumba lazima, unajua wakati ambao wangapi wamejenga nyumba nzuri? Kwa kusema kweli si vibaya. Wangapi wamejenga nyumba yake permanent na ni nzuri? Nimuulize swali. Tafadhali inua juu. Uko na nyumba nzuri, umejenga vizuri. Nikuulize swali tafadhali. Inua tu. Inua tu. Nione kama uko na nyumba. Do you have houses? Hey, inua mkono kama uko na nyumba. Oh, kwa hivyo watu wako hapa hawana nyumba. Oh, ni kwa sababu nilisema nitauliza swali. Oh. Oh, mimi ndiye mjinga ama ni nyinyi? Okay. Kuna kitu ambacho itawasonga haujafanya katika ile nyumba yenye umejenga nzuri naita nzuri. Oh, umejenga library nzuri ndani, umejenga nini? Sebule nzuri, umejenga choo, umejenga kila kitu, lakini haujajengea Bwana ndani ya ile nyumba. Hujajenga mahali pa nini? Pa kuabudia, mahali pa kuomba. Haleluya. Kuna wakati mwingine hata nikianza kuomba simuamshi mke wangu eti tuende kuomba, maana huenda akaniambia kisirani yake. Naenda peke yangu kuomba, maana yake ni mahala pa kufanya nini? Pa kuomba.
Wapendwa, Ibrahimu akajengea nani? Mungu. Nasi tumjengee nani? Alafu uko hapo unatuambia umeajiriwa, uko na kazi nzuri, kina job pale kwa Kisii, na ana nyumba, ana mahali pa kuabudia. Eti anatuambia yeye ndiye afisa mkuu Kisii. Na huo ndio naita ujinga ambao una kifuniko. Sasa baada ya kusimama kutangaza eti mumeleta mtu. Umeleta mtu bila mahali pa kuomba. Angalia huyu sasa. Nani alikutuma kuja kutusomea pale? Wacha tu. Wapendwa, wacha niwaambie. Kuna wakati ambao Biblia inasema mtafute Mungu wakati anafanya nini? Anapatikana. Sasa unatafuta Mungu wakati ambao unafaa kumtafuta Mungu wewe au hauna mali, hauna maabudio. Lakini simama. Simama nyote. Kwa nini hamtaki kusimama? Simama. Jamani, yaani wakati ambao tena nimeonea huruma hamtaki kusimama. Naomba nikuulize. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa maskini. Ibrahimu alikuwa maskini. Alikuwa tajiri. Wangapi ambao ni matajiri pamoja na mimi? Matajiri. Matajiri. Nataka nione matajiri. Matajiri. Asante kwa kuwa matajiri. Mungu awabariki. Muendelee kuwa matajiri. Wale ambao mmeacha, acha tu. Utakuwa ombaomba kila wakati. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Kwa sababu gani? Mimi hakuna siku nimelala njaa. Mimi hakuna siku. Wacha nikuulize, wacha nikuulizie. Usifikirie kwamba tajiri ni aliye na gari. Usifikirie kwamba tajiri ni aliyejenga ghorofa. Usifikirie tajiri. Ukila, if you manage to get 3 meals a day, you are a rich person. If you manage to sleep on a mattress, you are a rich person. If you manage to have a wife and children, you are rich. Hallelujah. Hey, manake wengi ametafuta saa hii, wengine anasalimiwa kwa njia, habari yako? Poa. Anauliza unaitwa nani? Jina natoa. Hapo watu wanamshangaa. Kwa sababu wanapozungumza father anapata kwamba ako single na wanaanza kuangalia nini mbaya. Kuna wazee wengine rika yangu ajawa anaposimamiza mrembo kwa njia anamuuliza babu. Wako nani? Unajua kuna sasa naomba nikuulize kama wewe ni tajiri na Biblia inasema Abraham alijengea nani? Mungu. Wangapi katika makambi haya? Katika makambi haya ndio ulitoa, ndio ulijitolea, lakini siku ya leo ungesema kwamba pastor, kwa sababu nimeona kumjengea Mungu ni jambo la busara, nitaongeza. Inua mkono wako juu nikuombee kwa makambi haya. Ungesema nitaongeza. Unakuwa separated na mizigo ya watu. Haleluya. Unakuwa separated njoo. Kwa sababu Mungu amesema uongeze. Unajua hata ukiongeza yai, just an egg, God gives blessings. Hallelujah. Come forward. We want to pray for you. Yes. If you can say that I want to add something on top of what I promised, please. Very powerful. Unasimama hapo unaangalia mchungaji maana nimekuita. Tumeweka kwa meza. Eti mke wangu aseme tutakula kesho, namwambia ni ya saa hii. Kesho sijui. Saa hii. Can you come? I want to see you. Here. Move this way. Njoo karibu tafadhali. Njoo karibu. Yaani nyinyi mnaona kwamba hamjabarikiwa hao ambao mmekaa pale.
Ni kwamba mtabarikiwa. Hata nikiangalia shati yako vile ilivyo ni ya pesa nzuri. Baba. Ngoja niingie hapa nipate hapo nisimame hapo na ubarikiwa. Kunaye mmoja ama mwingine? Kuna mwingine amebaki pale. Tafadhali tuweze kukuombea. Ni baraka ya Mungu uweze kukaa nawe. Ni baraka yako. Usifungie mibaraka yako. Mungu anahitaji kukubariki tafadhali. Mungu anahitaji kukubariki. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Kunaye mwenye amebaki tena? Kunaye ambaye amebaki? Kunaye mwenye amebaki tena? Kunaye wangapi? Kunaye amebaki? Kunaye tunaweza kuwafungia. Naomba kukuuliza jambo. Huko miongoni mwa mkutano ambaye kwa sababu ya yule mwovu Ibilisi ukaweza kurudi nyuma kutoka kwa imani yako, inua mkono wako juu tunapoenda kuomba. Unayesema mimi mchungaji nimerudi nyuma kwa sababu ya Ibilisi, inua mkono wako juu. Asante. Mwingine, naomba kuona wale ambao wanasema mimi mchungaji nirudi nyuma kwa sababu ya Ibilisi, inua mkono wako juu. Asante. Mwingine, naomba kuona wale ambao bado hawajabatizwa, inua mkono wako juu. Yule ambaye bado hajabatizwa, naomba uinue mkono wako juu popote ulipo. Ningependa uinue mkono wako juu. Asante brother, asante brother, asante brother. Inua mkono wako juu hivi. Tafadhali dada, inua tu hivi. Dada, inua tu hivi. Umeinua juu. Ningependa mje hapa karibu na mimi niwaombee. Kwa pendo lake Mwenyezi Mungu, tafadhali dada, tembea mbele tafadhali, njoo mbele. Mungu anakuhitaji. Njoo mbele. Njoo my brothers, njoo mbele. Songa hapa nyinyi. Asante. Kanisa mnasemaje? Njoo, njoo mbele tafadhali, njoo. Asante, karibu. Karibia, karibia. Kunaye amebaki pale. Dada umebaki hapo. Huyu mwenye amevaa sweta ya black. Njoo. Sasa wacha nianze kuwachagua. Huyu dada, huyu the brown lady, kuna mtu hapo nyuma yako hajabatizwa huyo. Mwambie huyo hapo nyuma yako. Mlete kuja na yeye. Njoo naye. Tembea na yeye mbele huyo. Please come forward with her. Can I come there and start dipping you? Come forward, please. Thank you, my sister. Ikiwa hamwaleti mtasimama hivyo mpaka kesho. My sister-in-law, I want to pray for your life. I want to pray for your life. Roho ananiambia nikuombee. Njoo mbele. I want to pray for your life. Come closer here. I want to pray for your life. Is there anybody? Anybody?
Nani anahisi kwamba kuna kitu anataka mchungaji aombee? Inua mkono wako juu. Nasema mimi mchungaji, kuna kitu nataka ukiombee. Inua mkono wako juu. Simama. Inua mkono wako juu hivi usimame. Maana hapa pamekuwa padogo, naomba inua mkono wako juu ukiwa umesimama. Mtoto weka chini ama umbebe kwa sababu ni wako. Sasa inua tu hivi. Anasema kwamba mchungaji, kuna kitu na yafaa uniombee hilo jambo. Basi saeni sasa kwako tunarudi zetu na nguvu. Tuinue mikono yetu juu. Mfalme wa wafalme, na kushukuru na kuenzi na kusujudu, nasema ala mdulai Mungu wa baraka. Katika mchana wa leo, wana na binti zako wameinua mikono yao juu, ishara tosha kwamba wanahitaji kuona mkono wako. Mungu wetu, wametembea huku na kule wakiwa wamebeba mizigo ambao hawajui itawaangamiza, lakini siku ya leo tumekuja miguuni pako na hiyo mizigo, tukikuinua, tukikutukuza, tukisema Baba yetu utuongoze. Wakati tunaposafiri milima na mabonde, mfalme wetu, tunakumbuka kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Asante kwa sababu dada na ndugu wamejitolea maisha yao, wamesonga mbele wakisema watasimama na kazi yako ya makambi, wataongezea. Asante kwa hayo. Ndugu wengine na dada wamesongea mbele wakitoa maisha yao miguuni pako, na wakumbuka kuna wengi ambao katika maisha yao, ndoa zao zaendelea kuwa na mifurukano, zaendelea kuwa na mitafaruku. Nakemea hizo pepo katika jina la Yesu. Upewe sifa kwa sababu unastahili. Na mkumbuka dada yangu Ruth ambaye unajua yale anayosafiri ndani yake. Naomba kwamba Mungu wangu ukumbuke moyo wake na jina lako litukuzwe kwa vile ambavyo utatembea na watu wako. Ndoa za watu wengi zimevunjika kwa sababu ya kutoamua ni wapi na ni wapi watasimama na wapi watakapokwenda. Jina lako lipewe sifa, utoe nuru ifaayo katika maisha yetu. Asante kwa yote. Tunaombea wote walio na shida mbalimbali, wale ambao wameinua mikono yao juu wanakutangazia kwamba wanakuhitaji, na ni katika jina la Yesu kila mmoja aseme amen.
Pamoja na hayo, e Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote, nasi ukatuumba kwa mfano wako. Wana wako walichukua hatua kutoka nyumbani kuingia katika nyumba hii itwalo katika jina lako, wakijua kwamba wakifika hapa, ee Mwenyezi Mungu, matatizo yao yote yataisha. Ndiposa nawaleta mkononi mwako wote wale ambao wamejitolea hapa mbele, ambao labda watapata ubatizo wa maji mengi. Wanapojiandaa kupata ubatizo, Mungu wetu, uweze kuwabatiza kwa Roho wako Mtakatifu, waweze kutembea pamoja na wewe kwa kila hatua ile ambao watachukua. Asante kwa wana wako ambao wamekutolea zaka ya makambi kwangu na wakabidhi mikononi mwako. Tena wengine wameangalia na kusema kwamba hata wataongeza zaidi. Asante Mungu wangu, maana wao wametambua kwamba lazima wataweka hazina yao katika ufalme wako. Wameweka mali yao mahali ambapo nundu na hata wezi na hata kutu haziwezi fika kamwe. Wamekukopesa Mungu wangu, na najua kwamba utawarudishia ikiwa na faida. Najua kwamba siku ya Sabato ulikuwa unafanya kazi nzuri sana, kazi ya uponyaji.
Ikifika siku ya Sabato, Yesu wetu, ulipokuwa hapa duniani ulikuwa unatembelea wagonjwa na ulikuwa unawaponya. Na sasa hivi tunamkumbuka dada yetu Michelle Adhiambo ambaye ni mgonjwa. Mungu wangu na Mungu wetu, mahali popote alipo sasa, kama ni hospitali, kama ni nyumbani, kama ni hapa ndani, mahali popote hapo, maana sisi hatumjui, wewe unamjua vizuri na mtambua zaidi la jina lake hili, unajua hata hesabu ya nywele katika kichwa chake. Tunakutuma Yesu wetu uweze kuponya huyu dada yetu, maana najua kwamba tegemeo na mponyaji ni wewe. Usije ukamwache leo hii, ikifika jioni, ikifika sabato ingine, wacha tupate taarifa na ushuhuda kwamba umetenda mambo makuu katika maisha yake, umemponya katika jina lako Kristo Yesu, maana wewe ni mponyaji mkuu. Watu wako waliingia hapa wakiwa na matatizo mbalimbali, wakiwa na makusudi mbalimbali. Naomba kwamba Mungu wangu, wanapotoka hapa msalabani, wametoa mizigo yao yote hapa msalabani, uweze kuwapa nira yako nyepesi ambao wataweza kupepa. Asante kwa mchungaji ambao umetumia kuleta neno lako. Tunajua kwamba Mungu wetu tusaidie ili tuweze kuseparate na mambo yale ambayo yanatufanya tusisogee karibu na ufalme wako. Enda pamoja nasi tunapoenda katika maanguli na hata kurudi mchana tena kwa ajili ya kuchunga sabato yako. Tumeomba machache katika jina lako Kristo Yesu mkombozi wetu.
Asante baba, umekuja kwa sababu Elda, nani usirudi. Nataka elders tafadhali, majina ya hawa na huyu dada na wakina dada hawa yaweze kuandikwa.
Wanapochukua majina.